Ushawahi kukumbuka ndugu yangu, awwala lailatin fi qabr, usiku wa kwanza ndani ya kaburi katika maisha yako ndugu yangu, itakuwaje siku hiyo? Usiku wa kwanza ndo usiku ambao una giza zaidi, ndo usiku ambao unatisha zaidi, ndo usiku ambao una joto ambaye haina upepo, ndo usiku ambao inabana kaburi. Lao angelisalimika mtu kutokana na kaburi, ndugu yangu, angesalimika Saad bin Muadh ambaye alipofariki huyu sahaba, mbingu ya ardhi ilitetemeka, arshi ya Mungu ilitetemeka, na jeneza yake ilisindikizwa na majeshi, ilisindikizwa na malaika 70,000. Lakini Mtume anasema alipozikwa Saad, kaburi limbana mpaka mabavu yake yakashikana. Mimi na wewe itakuwa ni safari aina gani hii? Na katika usiku uliokuwa mzito katika maisha ya binadamu, wa lailatin sabihatuha yaumul qiyama, na usiku ambaye alfajiri yake ni siku ya Kiyama. Lau wewe na mimi tutakuwa hai wakati huo, ndugu zangu, hakuna wakati ambaye ni mgumu katika maisha ya binadamu ambaye atakayekuwa hai kama siku hiyo. Wewe leo unakwenda kulala ukijua ni siku ya Ijumaa ya kawaida tu, kumbe alfajiri yake ndo Kiyama inasimama. Utatolewa katika matumbo ya ardhi, sasa utapelekwa katika siku ya maonyesho ambayo ni siku ya hisabu. Yaumul ardh ni siku ya maonyesho ndugu yangu, na hii ndo siku ya hisabu. Unajua hii safari itaishia wapi ndugu zangu? Tumeanza kwenye mgongo wa baba, itaishia wapi? Wa fi nihaya imma ila aljanna wa imma ila an-nar, na mwisho wake hii safari yako wewe na mimi, imma utaishia peponi ama utaishia ndani ya moto wa Jahannam. Na lao kila mmoja wetu anaulizwa hapa, jamani, wewe unataka kwenda wapi? Kila mmoja kwa sauti ya juu, mimi bwana nataka kwenda peponi, inshallah mimi ni mtu wa peponi, sitaki kuingizwa katika moto wa Jahannam. Lakini hatukuoni ukifanya matendo ya watu peponi, ndugu zangu. Yale yote ambayo inahatarisha pepo ya mtu na inamkaribisha mtu na moto wa Jahannam, ndio wewe umeyakumbatia haya. Huoni kwamba ni jambo linakuhatarisha ndugu yangu? Wewe unaenda tu. Unajua wengi wetu hapa tunafikiri mtu kuingia peponi ni jambo rahisi, ndugu zangu, sio rahisi. Afahasibtum an tadkhulu aljanna, ni mnafikiri kwamba pepo ni kitu rahisi sana ndugu zangu, kwamba utaingia tu hivi hivi kwa kufanya mambo ya mchezo mchezo tu?